Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mawe mangapi yamerushwa, haijalishi ni mawe mazito kiasi gani, haijalishi umeonekana haufai kiasi gani, I have come to tell you, unafaa mbele ya Mungu. Hata wakati mjenzi anajenga nyumba, ni kweli tunaweza mleta mawe grade 1, mawe ambaye ni square, mazuri, hayana shimo mahali. Lakini mjenzi anapojenga nyumba, kuna mahali hufika akaambia kibarua, nitafutie jiwe lililovunjika. Inawezekana umevunjika kimaisha, lakini kuna mahali katika ujenzi wa ufalme wa Mungu wewe ndio unayehitajika. Kuna mahali ambaye milionea hawezi fanya, kuna kitu ambayo mtu ambaye ni mhubiri hawezi fanya, kuna kitu ambacho mwimbaji hawezi fanya. Mungu atakutumia wewe ambaye unajiona ni mnyonge, kwa sababu kuna pengo lako ambalo lazima utekeleze. Bwana asifiwe sana. Na wakati kibarua anaambiwa na mjenzi, nipatie jiwe lililo nzima, kibarua huzunguka akaambia mjenzi, nimetafuta nikapata yote ni ya square. Fundi wanga anaambia kibarua, chukua nyundo na shoka ukate lile jiwe nzima mpaka likue kipande ili kije kiingie hapa ndani. Bwana asifiwe. Kuna sehemu ambayo ni yako. Haleluya. Wakati unaangalia historia yako unaona hufai, geuka upande huu mwingine useme ni kweli, hata Hosea wa Biblia alioa kahaba na Mungu akatumia kahaba kuokoa ulimwengu. Bwana asifiwe. Wakati unageuka unaona hufai, geuka umwangalie Sauli. Paulo alipokuwa Saul aliua watu wengi, akawa hafai, lakini Mungu akamgeuza na akamtumia kwa utukufu wa jina lake. Kuna mwizi ambaye aliyekwa msalabani, jirani ya Yesu msalabani, akamgeukia Yesu akamwambia, ni kweli nimeishi maisha mabaya, lakini naomba mwana wa Adamu unirehemu. Maandiko inasema baada ya dakika chache akafa, akawa kifuani mwa Baba Abrahamu, kwa sababu alikiri mbele ya Yesu ambaye haangalii historia. Niko hapa kuambia historia zetu ni mbovu, historia zetu zimetoboka toboka. Historia yako haifai, ulivyooa haifai, ulivyopata watoto haifai, ulivyoanza biashara haifai, ulivyosoma haifai, haifai mpaka pale umefika. Lakini Mungu wetu haangalii historia. Mungu wetu anataka kukuinua kiwango kingine, maana uzima wako ungali ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya.